Nitoe wito kwa comedians ambao wanatutazama sisi kama watu ambao pengine tumetangulia kwa kipindi hichi kifupi, wasisite kushiriki, kwa sababu mshindi anachukua milioni 3, ila yeyote ambaye anashiriki ni mshindi pia, kwa sababu kitendo cha kuchambuliwa labda content yako na Mr. Mwanya, Leonardo, kiasi kwamba imefikia hatua umeonekana. Lakini pia kwa atakayeshinda milioni 3 atakuwa akatengeneza tayari wigo mzuri, kwa sababu tumekuwa tukishuhudia saa hizi comedy ndo kama hivi kina Mkombozi tumefanya nao kazi. Kwa kama akiweza kufanya kazi na huyu na akashinda, maana yake atakuwa akajifungulia milango pengine kwa wafanyabiashara wengine wengi sana ambao wako Tanzania. Kwa hiyo milioni 3 inaweza ikampelekea kupata tatu tatu nyingine nyingi. Vigezo kama tulivyovisikia, si ndio? Cha kwanza ndio hicho followers 1000, sidhani kama unaweza ukakosa, hata ukiwatumia watu message wa kufollow hawezi kuacha watu buku, si ndio? Lakini kuna kigezo cha mwisho kabisa kilikuwa kinasema kwamba yoyote atakayefanyia content ofisini kutakuwa na namna fulani anaongeza kuzingatiwa. Yaani ni ile wote mmepata A, ila mwenzako ana mwandiko pia mzuri. Kwa hiyo kuna namna kama una nafasi ya kufika eneo la tukio inakuwa nzuri zaidi. Ni wapi na wapi?
Ni hapa na kwa Juni.
Sinza na Mkwajuni, si ndio? Kwa tushiriki, yani kama unaweza kupata nafasi ya kushiriki, na usiwaze, sio lazima ufanye content mwenyewe. Unaweza ukawa mpo watatu, si ndio? Ila mnatumia akaunti moja kwa content hiyo hiyo moja, maanake tutazingatia bwana, hawa wameshinda ku create tangazo hili, kwa sababu kufanya kitu peke yako sio jambo dogo. Kwa hiyo nisiwe na maneno mengi, niwakaribishe kwenye shindano hili ambalo sisi tunaamini liko sahihi mpaka sisi tupo, manake haina haja ya kudoubt.
Mkombozi Fursa hii sasa hii inaenda kusaidia maisha ya vijana watatu, yaani kimahesabu ni maisha ya vijana watatu. Kama wana kundi nyuma yake, maanake ni maisha ya vijana wengi. Lakini pia hata pia ambao hawatashinda kwa namna moja ama nyingine, pia watakuwa wamepata nafasi ya kuonekana na nafasi ya kuonesha uwezo wao. Kwa hiyo kupitia hii, mimi nadhani maisha ya vijana wengi sana yanaenda kubadilika, kama ilivyokuwa title kwamba Mkombozi na Fursa. Mshindi wa kwanza ni milioni 3, mshindi wa pili ni milioni 1.5 na mshindi wa tatu ni 500,000.
Tulikaa na tukawaza namna gani tutaweza kuwawezesha vijana, especially upcoming comedian. Tukaamua tunawezeshaje upcoming comedian na wao waweze kujulika kitaifa, waweze kuonekana, fursa wazipate, tutaanzaje? Nikawa nimewashirikisha hao unaowaona ma coordinator wakubwa, ma comedian wakubwa Tanzania wanaotufanya tufurahi, wakiwepo Mr. Mwanya, Mr. Ronald, Mr. Black and TXDULLAH, wamekubali sana kuisupport na kuwasupport wale upcoming comedian. Na mimi ikabidi niweke vigezo au niweke zawadi kwa ambaye atakuja kushinda hayo mashindano. Hiyo target kubwa ni kuwawezesha vijana, kuwapa fursa vijana, kwa sababu vijana tunavyojua ndo nguzo ya nchi. Vijana tusipowawezesha hawawezi kuendelea. Tumeanzisha hilo tangazo ambayo mshindi wa kwanza kama alivyosema ataweza kujinyakulia shilingi milioni 3. Ni ndogo ukiishika na ukisikia, lakini inatoka moyoni kutoka kwa kijana mpambanaji Mkombozi Office Furniture CEO, ili kuwawezesha vijana.
Tukio hili linaitwa, ni shindano ambalo linaitwa Mkombozi na Fursa. Shindano hili linashindanisha vijana hasa ambao kujipatia ugali wao kupitia social medias. Hili ni shindano ambalo mshindi wa kwanza atapata shilingi milioni 3, mshindi wa pili atapata shilingi milioni 1.5 na mshindi wa tatu atapata shilingi 500,000. Lengo hili la kuanzishwa shindano hili kwa kijana mwenzetu, mpambanaji mwenzetu ambaye ni Mkombozi, ni kuinua vijana kwanza na pia kuendeleza vipaji ambavyo vimefichwa mitandaoni kwa namna moja au nyingine. So shindano hili litaanza kuanzia tarehe 20 ya mwezi huu hadi tarehe 3 ya mwezi wa tatu. Nature ya shindano ni wachekeshaji au waandaa content creator Wa mitandaoni kuandaa matangazo ya kibiashara hususan inayohusu Mkombozi Furniture kama mnavyojionea huku, ambalo tangazo hilo liwe bora, lisikike vizuri na liwe na quality